Soma hiyo.
Makaburi ya kupanga yaja.
Weka.
Mnaenda kupanga au?
Ngoja kwanza. Yaani kupangaje?
Unapangisha, yani unaweza ukapangisha kwamba wewe utalala pale kaburini kwa miaka 20.
Alafu baada ya hapo
Baada ya hapo kama hutaweza kuendelea kulipa kodi ya pango tunakuhamisha.
wanakurudisha kijijini kwenu. Ah, sasa wewe aboresha wa TIC. Yawe na feni.
Tunakuhamisha.
Wanamhamisha maiti.
Wanahamisha kaburi lako.
Sasa umepanga.
Si umepanga wewe ni mpangaji.
Ah, jamaa, njoni mtusomee vizuri bwana, mmetuchanganya hapa.
Yaani kodi ya pango. Lakini kodi ya pango hailipiwi kupitia luku.
Nani analipa sasa marehemu?
Hakuna malipo.
Analipa nani? Njoni rudini hapa, mmetuchanganya.
Kodi wenye marehemu wao.
Umeuliza?
Na hii habari ni ya wapi jamani?
Mmetuchanganya bwana.
Tanzania.
Sasa bwana, gazeti hili pia linaandika katika ukurasa wake wa 3 kuhusu makaburi ya kupanga yaja.
Mbali ni Tanzania. Naam.
Ni kutokana na uhaba wa ardhi mkoani Kilimanjaro, kampuni ya huduma za mazishi ya Godmark ya mjini humo inakusudia kuanzisha huduma ya makaburi ya kupanga, lengo likiwa ni kusitiri wafu katika eneo salama.
Kwenu. Ndio bwana. Kama siana na Wachaga.
Mkurugenzi wa kampuni hiyo Lucas Gondwe alisema kwa sasa ardhi imegawanywa vipande vipande maarufu kama vihamba, hivyo kwa siku zijazo kutakosekana sehemu ya kuzika, kwani hata maeneo ya umma yatakuwa yamejaa.
Mnapanga marehemu. Isha yamejaa.
Mimi mwenyewe na kihamba.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba marehemu Orest
Ikitokea Mungu akiamua,
ikitokea Mungu akiamua atakuwa amepanga
Au kwa Kiswahili
Nani sasa atakuwa analipa kodi la pango? Familia.
Wewe utakuwa wewe ukifa utalipa kodi ya mwaka au miezi 6?
Mimi ndugu zangu watajua.
Yaani nyewe mmeamua kutafuta hela mpaka kwenye kupangisha makaburi sasa.
Sio sisi. Hii sheria.
Kilimanjaro ni hatari.
Soma hiyo.
Kurasa za magazeti.